Kwa majina naitwa Idi Mfalme Selemani.
Sawa, Idi, una umri gani?
Na miaka 14.
Na miaka 14. Unasoma shule gani?
Nasoma shule ya sekondari Newala.
Sawa, pengine umejisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamechaguliwa kwenye majaribio haya ambayo leo yamefanyika hapa?
Nimejisikia furaha ndani ya moyo wangu.
Na unacheza nafasi gani?
Nacheza nafasi ya midfield.
Una ndoto kuwa kama mchezaji gani labda?
Federico Valverde.
Una ndoto kuwa kama Federico Valverde.
Federico Valverde.
Sawa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Faisal Haruni.
Ndio. Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma kidato cha kwanza.
Unasoma kidato cha kwanza. Shule gani?
Shule ya sekondari Newala.
Umejisikiaje kuwa miongoni mwa vijana watano ambao kwa siku ya leo wamechaguliwa kwenye majaribio haya?
Nimejisikia vizuri.
Na unawaambia nini sasa watoto wenzio au vijana wenzio ambao wako mtaani lakini pia wana vipaji kama wewe?
Nikiwasisitiza waje katika viwanja vyetu na kuja kushiriki.
Ndio. Unamwambia nini sasa yule mzazi ambaye anakataza mtoto wake kucheza mpira au kushiriki michezo, unamwambia nini kama mchezaji?
Ningewashauri waachie watoto wao kwa sababu mtoto wengine anaweza kuwa mkombozi baadaye.
Sawa sawa. Bwana, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Imani Burhani Kazumari.
Ndio. Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la saba.
Shule gani?
Shule ya msingi Nangwanda.
Sawa, tuambie umejisikiaje leo kushiriki katika majaribio haya na wewe ukachaguliwa moja kwa moja?
Nimejisikia faraja kushiriki hapa kwa sababu nimepata fursa ya kuonyesha kipaji changu. Ndio.
Na unacheza nafasi gani?
Striker.
Una ndoto kuwa mchezaji gani?
Lionel Messi.
Lionel Messi. Hongera sana. Bwana, huyo ndo Messi wa Newala huyo. Shukrani sana. Pengine tuzungumze na kijana mwingine ambaye na yeye pia amepata nafasi ya kuchaguliwa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sadati Adimera.
Sawa, umepata nafasi ya kuchaguliwa kwa siku hii ya leo. Umejisikiaje kuchaguliwa?
Najisikia faraja kwa sababu nimeonyesha kipaji changu.
Ndio. Na unacheza nafasi gani?
Midfielder.
Unasoma darasa la ngapi?
Kidato cha pili.
Sawa, unawaambia nini sasa vijana wenzio au watoto wenzio ambao wako tu mtaani lakini wana vipaji vya kucheza mpira na leo nyinyi mmekuja kujaribu bahati, wewe bahati yako umeipata leo?
Wapambanie ndoto zao.
Ndio.